Naitwa Aziz Hashim. Ni wakati mwingine mzuri ninapokaribisha katika uchambuzi, na studio kama kawaida niko na mchambuzi wetu Elvan Stambuli. Mada ambayo tutajadili leo ni kuhusu kumbukumbu ya kifo cha aliyepata kuwa waziri mkuu wa Tanzania Edward Moringe Sokoine, ambaye katika tarehe kama leo mwaka 1984 alifariki dunia kwa ajali ya gari iliyotokea mkoani Morogoro. Stambuli, vijana wengi hasa ambao wamezaliwa katika miaka ya 80 kuja mbele baada ya Sokoine kuondoka, hawana kumbukumbu nzuri ndani ya vichwa vyao juu ya ajali ambayo ilisababisha kifo cha Sokoine. Hebu tuambie ilikuwaje na nini ambacho kilitokea siku hiyo?
Marehemu Sokoine siku ile alikuwa ameahirisha bunge mjini Dodoma na alipangiwa kwa kweli kuja kwa ndege Dar es Salaam, lakini akakataa, akasema kwamba atakuja kwa njia ya barabara, yani kwa magari. Na baada ya pale aliambiwa kwa nini, akasema nataka niangalie jinsi mazao yalivyo njiani, kama tumefanikiwa mwaka huu au hapana. Basi hakukuwa na njia, akaruhusiwa kuja na usafiri wa gari. Lakini alipofika sehemu moja inaitwa Wami Dakawa, kilomita 35 kutoka Morogoro mjini, kuna gari moja ya Land Cruiser ilikuwa inaendeshwa na mtu mmoja anaitwa Damisan Dube. Huyu alikuwa ni raia wa Afrika Kusini na mwanachama wa ANC. Akaligonga lile gari la waziri mkuu Sokoine, na Sokoine akafariki pale pale. Kwa hiyo pale kilichochukuliwa ni maiti yake tukupelekwa kwenye hospitali ya rufaa ya Morogoro mjini. Baadaye ile maiti ikaletwa Dar es Salaam, na kwa mara ya kwanza kabisa siku hiyo Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, alitokwa na machozi baada ya kuiona ile maiti pale hospitali ya Muhimbili. Lakini baadaye huyo kiongozi alienda kuzikwa Monduli Juu kule Arusha, ndipo lilipo kaburi lake mpaka leo.
Ni miaka 34 sasa imepita tangu kifo chake, lakini Moringe Sokoine anatajwa kila mahali kama ishara ya uzalendo, kama ishara ya uadilifu na vitu vya namna hiyo. Unafikiri kwa nini Sokoine anakumbukwa namna hiyo mpaka leo?
Sokoine anakumbukwa kwa sababu alipoingia madarakani nchi ilikithiri kwa rushwa na uhujumu uchumi. Kwa hiyo mwenyewe akaanzisha hilo zoezi la uhujumu uchumi. Ina maana kwamba wale wote ambao walikuwa wanaficha bidhaa, wale wote ambao walikuwa wanaficha fedha majumbani, aliwashughulikia na akawa mkali sana kwa viongozi ambao walikuwa hawana nidhamu, na akasema kabisa kwamba kiongozi yoyote ambaye hana nidhamu ndani ya serikali, serikali haiwezi kumlinda. Na maneno hayo aliyatoa tarehe 26 mwaka 1983. Alisema kabisa kwamba kiongozi asiye na nidhamu hatalindwa na serikali. Kwa hiyo kutokana na pilika pilika za Sokoine alikuwa chini kabisa, yani alikuwa yuko chini kabisa na wananchi, kupigania kwamba wananchi wawe na maisha mazuri, na hiyo ndio sababu inamfanya Sokoine anakumbukwa mpaka leo hivi na taifa.
Viongozi wa Tanzania ya leo wana nini cha kujifunza kutokana na maisha ya uongozi na maisha binafsi aliyoishi Edward Moringe Sokoine kabla hajafikwa na mauti?
Sokoine nakumbuka kabisa, kwanza hakuwa na makuu. Yule mzee hakuwa na makuu, na kwa kusema kweli alikuwa anapigania sana maisha ya watu wa chini, na ndio maana wale ambao walikuwa wanaficha bidhaa ili ionekane nchi kwamba haina bidhaa fulani, haina sukari, haina unga ngano, haina mchele, haina, aliwakamata wote wale na bidhaa zikawa zinapatikana. Na kwa kusema kweli hali ya maisha ya wananchi wa chini wa kawaida kabisa yakawa mazuri, na ndio maana viongozi sasa hivi wa nchi yetu wanatakiwa wavae viatu vile vya marehemu Edward Moringe Sokoine ya kupigania watu wa chini kabisa, wahakikishe kwamba hakuna kusiwepo na sababu yoyote ya kuwafanya hao watu wa chini huku kuwa na matatizo ya kutengenezwa.
Asante sana Stambuli. Bila shaka mpendwa mtazamaji, na kama kuna kiongozi hapa atakuwa amekusikia vizuri Stambuli ushauri wako. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu. Kumbuka mada ambayo tulikuwa tukijadili ni kuhusu kumbukumbu ya kifo cha Edward Moringe Sokoine aliyetangulia mbele za haki miaka 34 iliyopita. Huyu apata kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Mpaka hapo Hatuna la ziada. Mwenzangu ni Elvan Stambuli, jina langu naitwa Aziza Shim na kurejesha kwake Catherine Kahabi studio namba 1 kuweza kuendelea na.